Shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako.
Karibu.
Nimefuata kodi yangu.
Najua mzee ni siku ya 5 sasa tangu mkataba umeisha. Lakini kwa sasa sijapata pesa kidogo.
Hujapata pesa? Nimetoka mbali, nimefuata kodi yangu. Uliniahidi ndio nimekuja, uliniambia kwamba nije tarehe hii ndio nimekuja. Sasa leo unakuja kunieleza habari gani tena?
Naomba uniongezee muda kidogo tu.
Nimetoka mbali, nimekufuata wewe na ulishaniahidi leo nije kuchukua kodi yangu.
Najua hilo mzee wangu. Ila kule kazini kidogo mambo hayajakaa sawa sasa.
Kama hajakaa sawa mimi nikufanya nini? Na ahadi yangu ulishaniambia kwamba uje tarehe yangu ulikabidhi hii na miezi huu mwezi wa ngapi na bado nakudai kodi. Kila ninapokuja habari hizo hizo.
Basi nikuombe kitu kimoja mzee wangu.
Unaniomba nini?
Unipe wiki 2 tu.
Wiki mbili ya lini?
Wiki 2 tu kutoka hivi sasa.
Mbona unazidi kunisumbua?
Najua hilo mzee wangu. Lakini naomba tu nisamee kwa sasa.
Leo tarehe ngapi?
Najua leo ni tarehe 1.
Ndio.
Nipe wiki 2 nikutafutie kodi yako.
Unikupe wiki mbili.
Ndio.
Hiyo wiki mbili ikishindikana vitu vyako nje, vitoe nje. Sitaki tena maelezo na wewe.
Usinifanyie hivyo mzee wangu.
Hapana. Hiyo wiki mbili ule uliniahidi nikute hela yangu. Tofauti na nikute vitu vyako viko nje.
Sawa mzee wangu, hamna shida. Haya maisha. Karibu.
Asante. Wow, mpenzi wangu.
Wow.
Za hapa.
Shari mambo.
Poa.
I say.
Niambie.
Poa.
Mbona una wasiwasi hivyo lakini?
Nilikuwa na wasiwasi ujue.
Wewe tena wasiwasi gani huo?
Wewe acha tu.
Niambie, maana usiponiambia mimi hakuna mwingine. Yaani una wasiwasi, umechoka, sikuelewi mpenzi wangu.
Yaani sipo sawa kabisa yani.
Niambie kwa nini upo sawa?
Vipi?
Safi.
Da. Yaani hapa sipo, yani sijisikii vizuri kabisa yani.
Kwa nini tena ujisikie vizuri?
Nimevurugwa, nimevurugwa nikavurugika.
Inakuwaje? Kisa nini? Hebu niambie.
Nimeta nafukuzwa na mtu wa ajabu afu simjui.
Mtu wa ajabu.
Umeona? Alafu mwisho siku nakuja kushtuka nakuta mlango unagongwa. Kaogopa ujue. Kwenda kuangalia nakuta ni baba mwenye nyumba.
Haya, kafuata nini baba mwenye nyumba asubuhi asubuhi?
Si anadai kodi. Yaani hapo napokuambia sina kazi. Sina pesa. Alafu sijui hiyo kodi yenyewe naipataje.
Usiwaze. Ishia hapo hapo mpenzi wangu nikwambie. Yaani kuhusu pesa, kuhusu kazi niachie mimi. Yaani kuhusu kodi, yote hayo niachie mimi.
Sasa nikuachie wewe kivipi?
Yaani mimi ndo ninayejua, niachie mimi.
Unanichanganya. Unasemaje nikuachie wewe wakati wewe mwenyewe ni mtoto wa kike afu unakaa kwenu?
Mimi ni mtoto wa kike nakaa kwetu, lakini ninajua jinsi nitakavyoipata hiyo hela ya kukupa wewe. Na pesa ndo kila kitu. Na pesa nitapata, nitakupa, utampa baba mwenye nyumba na kila kitu kitakuwa vizuri, niamini mimi mpenzi. Kwanza pumzika hapa mpenzi wangu, nimekuletea chakula hapa. Ukishakula ukishiba sasa ndo tujue tutafanyeje.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Ubwabwa.
Wali na samaki huo. Nimekuletea. Si unajua tena.
Da, aisee hapo ndo unaponiwezea. Sasa mpenzi wangu, lakini nahisi kama kupa mzigo.
Mzigo gani? Hamna hata mzigo mpenzi wangu. Yaani shida zako ni za kwangu, zangu ni za kwako. Nisipokusaidia wewe nani atakaye kusaidia mwingine jamani? Kwa hiyo ukipata na shida, ukipata na tatizo, niambie mimi.
Na mimi nikipata na shida, nikipata na matatizo, wa kukwambia ni wewe, hakuna mwingine.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa.
Ndio maana nakupendaga.
Niambie utaenda kuoga au unakula kwanza?
Sasa sijui nile kwanza ndio nile au nini?
Yote vile bana.
Weli chapate.
Unajua rafiki yangu, tangu kile kiwanda kifungwe, yaani maisha yamekuwa magumu sana rafiki yangu. Yaani hapa sielewi nifanyeje.
Ya, ni kweli, lakini hamna haja ya kukata tamaa ya maisha. Kwa sababu yawezekana hayo ni majaribu. Na maana kwenye maisha kuna majaribu. Yawezekana wewe unajaribiwa tu kidogo, tuangalie tamaa utakata au usikate. Wewe kikubwa tu focus na ile imani yako kwamba lazima utapata. Maana maisha ni kupanda na kushuka. Kuangalia usije ukakata tamaa kwa sababu tunatafuta na kuwa na imani kabisa kwamba utapata. Usirudi nyuma.
Ya, ni kweli. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwa huyo shemeji yako. Yaani yeye ndo anayeniletea chakula, kunywa, kuvaa. Yaani unaona hivi napendeza, navaa vizuri hizi nguo kaniletea yeye. Yaani gharama zote anazitoa yeye na sijui anavitoa wapi hivi vitu. Ataanza kuvumilia mpaka lini hii hali? Mwisho wa siku anaweza kukata tamaa. Sasa nakuwa naona kama nampa mzigo mzito hivi, huenda ipo siku ataniacha.
Sasa hapo ndo pa kugundua kwamba mwanamke anayekupenda ni upi, asiyekupenda ni upi. Na maana mpaka nakujali hivyo, ujue kabisa nakupenda.
Ya, ni kweli. Hicho ndio kinachoniumiza kichwa huyo shemeji yako aisee. Ha? We Mina. Vipi? Mbona uko speed hivyo? Kuna usalama kweli?
Usalama hapo mpenzi wangu, kuna jambo naishughulikia.
Jambo? Jambo gani hilo?
Nitakucheki baadaye mpenzi wangu. Nitakucheki baadaye.
We Mina.
Weli chapate.
Ehe, afadhali nimekukuta.
Shida nini tena?
Naomba uongee na huyo mtu wako, si mpenzi wako. He.
Amefanyaje tena?
Kanibia hela yangu.
Kakuibia hela?
Kandio kaniibia, tulikuwa kule kwa mjumbe, watu hao wawili. Nashangaa kaondoka tu, hela haipo.
Lili, una uhakika na hicho unachokisema au unamsingizia?
Tulikuwa watu wawili, nimeshakwambia. Naomba uongee naye. Nitachomfanya hatosahau.
Tangu lini mimi ameanza tabia ya wizi? Mbona hizi habari hizo mimi kwangu ni ngeni?
Sijui, nadhani atakuwa amekuficha kama ni shida zenu. Hey. Nakwambia hatosahau, mimi naondoka. Umenifikishie taarifa.
Du. Mpya hii. Mimi amekuwa mwizi.
Vipi rafiki yangu, mbona sielewi? Shida nini?
Yaani rafiki yangu hawa wanawake bwana. Mimi nashangaa eti Amina anapita speed hivi, sio anaenda wapi? Lili naye anasema eti kaibiwa pesa na Mina. Ndio wanakimbizana.
We, kaiba pesa ameanza lini wizi?
Yeye nashangaa eti tangu lini Mina ameanza tabia ya wizi? Wakati yule mimi ni mpenzi wangu muda mrefu hajawahi kuniibia. Nashangaa eti Amina amekuwa mwizi.
Du, hiyo inashangaza. Sasa sikia sawa. Ungemfuata ukaongea naye muyaweke mambo sawa. Kwa maana haya mambo yanaweza kuwa mwanangu. Paka kwa mjumbe ametoka huko anakimbizana, jao.
Sasa sikia, yule ni wa kwangu. Jioni lazima atakuja ghetto.
Ah, atakuja.
Ndio nitaongea naye tu siku nyumbani.
Lakini sina namba yake, ungempigia tu ili muongee naye.
Mimi sina wasiwasi. Wanasema kuku wako manati ya nini? Yule jioni lazima atakuja tu nyumbani. Nitajuana naye tu hapo hapo. Kwa hiyo tulia.
Basi sawa rafiki yangu, mimi kuna kazi naifanya huko. Nadhani nitakucheki next time.
Ah, mida mida. Basi poa mwanangu, mimi ngoja niendelee kusikiliza.
Utanicheki basi ukiongea naye.
Ah, poa poa.
Fresh.
Weli chapate.
Yaani hakuna siku niliyovurugwa kama leo yani.
Kwa nini baby?
Hivi Mina,
Niambie mpenzi.
haya niliyoambiwa ni kweli au unasingiziwa?
Kitu gani tena? Mambo gani aliyoambiwa dia? Niambie.
Si kuhusu kashfa ya wizi.
Wizi?
Pia nimepata malalamiko yako mchana kutoka kwa Lili. Kaniambia wewe umemwibia pesa zake.
Jamani baby, mimi tena?
Hebu niambie ukweli. Wewe una tabia ya wizi?
Baby hapana, mimi sijawahi kuiba hata siku moja. Mimi sina tabia ya wizi. Hivi kwa kuniangalia kabisa, yani mimi sura hii naweza kuiba kweli?
Kwa alichoniambia alikuwa anakusingizia, si ndio?
Kanisingizia, nilijua tu lazima atatoka atakuja kukwambia wewe, nilijua.
Oh, kumbe ulikuwa unajua eh? Haya, na ulivyoniambia unakimbia una mishemishe zako, ulikuwa unawahi wapi?
Zile mishemishe zangu nyingine kwa sababu pale tulikopo wote, mimi nimetoka zangu pale nikaondoka na mishe zangu nyingine, ila sio kwa sababu yake.
Lili hawezi kuwa mjinga akusingizia wewe swala la wizi. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe kashfa za wizi zikufuate wewe, maana wanawake wengine hawapo. Wanawake wako wengi hapa mtaani. Kwa nini akusingizia wewe umemwibia pesa zake?
Lakini bibi hapana, mimi kweli sijaiba na wala sijamuibia. Kipi ambacho kinanifanya mpaka niende nikamwibia yeye? Mimi sijaiba kweli tena mpenzi.
Kwa hiyo nataka uniambie Lili anakusingizia.
Kiukweli kanisingizia kwa sababu mimi sina tabia ya wizi na sijawahi kuiba. Kwanza ungemuuliza nimemuibia saa ngapi jamani hizo pesa zake? Mbona tunapenda kashfa mbovu hivi?
Yaani mimi kitendo hicho yani sijakipenda kabisa yani. Hapo unajitahidi kunipoza.
Kweli mpenzi wangu.
Unajua hasira zangu zilivyo.
Najua wewe ndio unaniwezea, nani sasa mwingine? Hivi baby umekula?
Bado.
Mjana. Kwa nini mjana?
Ah, si unajua nikiwa na hasira tena hata chakula kipande. Tena wewe ndio umenitia hasira mwenyewe.
Basi ngoja nikakuchukulia hela ule kama bado hujala.
Kachukulia na wapi wakati tupo wote hapa ndani?
Nimekuja nazo.
Kweli? Sawa.
Haya.
Ndio maana nakupenda.
Haya. Baby, mbona unashangaa?
Baby, zote hizi.
Zote za kwako.
Unajua sasa hivi sina kazi.
Hamna bibi usiwaze.
Kwa hiyo mimi nikiona hela kama hii, ni hela kubwa sana kwangu.
Hamna wasiwasi.
Basi limeisha hiyo.
Sawa.
Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi sababu ya genge langu. Wakeza watu watantoa roho, wakinikopaga namba po. Hawa mademu watantoa roho, wakinikopaga namba po. Wakeza watu watantoa roho, wakinikopaga namba po. Hawa mademu watantoa roho, wakinikopaga namba po. Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu.
Gengeni. Gengeni.
Karibu.
Asante.
Karibu dadangu, kusaidia nini?
Asante. Karoti bei gani?
300.
Dadangu, mbona bei kubwa sana jamani?
Yaani ndo dadangu ndo bei, yani imetoka sokoni sasa hivi, yani bei kama nini kwa sokoni?
Siku hizi vitu vimepanda bei.
Yaani
Hebu niangalizie kule Chinese ile pale bei gani? Mbona naamua kula Chinese?
dadangu hizi Chinese za leo, yani hizi. Shilingi 1000 1000 tu.
Dadangu 1000.
Eh.
Hebu niangalizie huko.
Subiri niangalie nyingine hapo. Ah, zipo nzuri.
Ndo bei gani?
1000 tu dadangu.
Hebu yako ya mwisho. Dadangu, hii mbona kama sielewi elewi. Hebu niangalizie nyingine huko.
Yaani hivi ni kuangalizia. This one maybe.
Mbona kama zinafanana?
Eh, ndo zilivyo jamani dadangu. Kuna hii hapa tena nzuri. Sijui wewe tu wewe pendekezo lako.
Hebu nipe hii hapa.
Ipi? Hii.
Hii hapa.
Dadangu, hebu nipunguzie bei jamani. Hapa nimekuja na 1000 tu, nataka ninunue vitu vyangu vyote.
Yaani ni hivi bado sijalifungua, ningelifungua hapa ungekuta 500 500 dadangu.
Sawa dadangu. Naona hela yangu nilokuja nao ni ndogo. Shika ni.
Ah, karibu siku nyingine
Asante, ngoja tu niangalie vitu vya haraka haraka hapa vya kuchukua.
karibu. Nyingine.
Aya, asante.
Yaani hizi mboga hizi. Bei siku hizi.
Dada, hebu nipe mchicha hapa kwanza nikapike mchicha.
Yeah. 500 dadangu.
Kama hapo mchicha sawa 500. Nipe mchicha hapo fungu moja.
Chaguo ni lako.
Michicha yenyewe midogo. Nitashiba kweli mimi?
Utashiba kama uko peke yako dadangu.
Na ninavyopenda kula.
Utashiba.
Sawa. Nipatie fungu moja, 300 inakuwa eh? Nyanya bei gani? Nyanya zako nzuri. Mafungu mawili shoga yangu nikale.
Haya shoga yangu, navyokupenda tena shoga yangu.
Mimi tena nakuungisha.
Yaani,
Yaani utakuwa unichoke hapa kila siku nitakuja.
Yaani acha tu. Karibu.
Asante, nipatie change. Inakuwa bei gani?
500.
500. Sawa basi nipatie change.
Haya. Auchukue nyanya, kitunguu, karoti.
Asante shoga yangu, nitachukua siku nyingine. Huu mchicha niliochukua leo unanitosha.
Ah, sawa bosi wangu, subiri nikuletee change.
Aya. Shoga yangu change.
Hii hapo shoga yangu. Ah, sio na wasi shoga yangu. Yeah.
Asante.
Karibu.
Aya, asante.
Haya.
Weli Chapate.
Vipi jamangu? Jana uliongea na shemeji?
Yeah. Kama nilivyokuambia, kuku wako manati ya nini? Usiku mwenyewe kaja pale geto.
I say.
Nilimkazia. Lakini mwisho siku alikataa, akasema oh, sijui naona mimi wananisingizia, mimi sina tabia ya wizi na nini vitu kama hivyo. Nikaona maybe haya ni mambo yao tu wanawake. Sijamfuatilia sana. Nikamwamini kwa sababu gani? Yeye hajawahi kuniibia mimi kwangu pale. Lakini nilimkazia sana. Umeona eh?
I say, ujue nawaza sana eh? Au yule mwanamke anakutaka?
Nani Lili? Sasa Lili angekuwa ananitaka, ndio angetumia staili ile ya kunigombanisha mimi na mpenzi wangu. Toka ujinga huo.
I say.
Bwana mambo yao bwana, achana nao. Unajua wanawake tena.
Ila kweli mwanangu.
Sema nini? Kinachoniumiza kichwa. Kazi.
Kazi mwanangu.
Unajua mimi na CV na vyeti. Lakini kazi sipati. Yaani nchi rafiki yangu yaacha.
Sema usijali mwanangu, kwa sababu vyeti vipo. Nadhani kazi itapatikana tu, hata usiwe na mawazo.
Da. Basi ngoja tuone itakavyokuwa.
Sawa mwanangu.
Sasa hizi
Salama.
Salama. Vipi dada? Mbona umetusalimia afu umekaa kimya? Una tatizo?
ndiyo kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Alaka amekuja nyumbani kwangu kunisalimia. Nimetoka kidogo, nimeenda gengeni kufuata vitu vya kupika.
Kurudi akajifanya ana haraka kurudi kwake. Kuingia chumbani niliweka hela, nikakuta zile hela hamna. Kumbe kaniibia hela zangu ndani. Mwambie nikimkamata ama zake ama zangu.
Hivi umeelewa alikuwa anaongea nini huko?
Sijamuelewa.
Hebu tuendelee na stori zetu bwana.
Ah, bwana maisha kiukweli mwanangu yamekuwa magumu sana.
Ah, sasa hivi unaona watu wamevurugwa kama hivi. Mtu anakuja anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Special yani sivielewi yani.
Yaani katutoa kwenye mudi.
Katoa kwenye mdi kaleta story ambazo hazieleweki.
Weli chapa tena.
Chana watu wamevurugwa.
Hey, dada, hey, hey. Mambo.
Poa, niambie.
Poa, eh? You look like an angel, so beautiful.
Ndio poa. Oh, thank you.
Yeah, hivi ni kwa mara nyingine tena tumeonana. Sijui utakuwa umeyakumbuka yale tuliyoyazungumza before?
We kaka, si nishakwambia sikutaki. Bado hujakata tamaa tu, unaendelea kunifuatilia.
Ah, hapana, siwezi kukata tamaa bana. Nakataje tamaa mtoto mzuri kama wewe? Hmm? Hebu kwanza jiangalie na uniangalie. Wewe huoni kama tunaendana?
Mimi naendana na wewe.
Huh? Yeah, tunaendana afu Mnyamwezi, si unajua handsome boy. Si unajua tunaendana mama. Shida nini?
Ah, una pesa?
Oh, kumbe pesa.
Yeah.
Sasa pesa kitu kidogo sana kwako.
Oh.
Hebu tuzame geto basi.
Sawa kama zipo.
Tuzame basi geto kama vipi?
Sawa.
Weli chapa tena. Weli chapa tena.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Mama, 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 weka tena. Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi.
Vipi Lisa? Mbona kama una mawazo?
Yaani shoga yangu. Hey. Siko poa kabisa yani.
Nini tatizo?
Kuna binti nimemuuzia mboga hapa ya 500, nimeingia nikuchukua chenchi sijakuta, ameniibia vitu kama vya 2000, kanipa hasara kama nini.
Huyo binti yukoje?
Ni mdada fulani hivi, ni binti fulani mzuri mzuri. Yaani siku alikuja tu ni mweupe, alafu amevaa dela siku hiyo. Kanindo kaniibia wewe binti, sijui, yaani sina hata mnaye ndugu yangu yani. Yaani sijajua ni mwizi.
Ah, ni mweupe mwembamba, anaitwa Amina.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, alishawahi kuja kwangu akaniibia, na hapa ndipo namtafuta kweli kabisa, sikudanganya.
Acha.
Hey, asante shoga yangu, hata nijue
Pole. Bwana anaonekana sura nzuri vile alafu yaani hata eleweki mambo yake.
ndivyo alivyo. Ni kazuri kikaangalia kembamba cheupe katoto, lakini kana mkono mrefu, kanaiba sana.
Sasa kwa nini unafanya yote haya? Anapata faida gani kwa mfano?
Ah, sijui mwenyewe anachokivuna anajua. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, njoo unipe vitu nikapike mimi.
Ah, fadhali. Binti nikimkamata.
Wewe mwache, atakuja tena. Nipe vitu nikapike.
Karibu shoga.
Nipe vitu, nipe nyanya, karoti na kitunguu na nazi.
Shoga karibu. Karibu.
Niwekee karoti.
Viungo vya pilau, dagaa wa Kigoma, tembele na parachichi, tapata embe ng'ong'o za kuiva na mbichi mbichi, ila chuma ulete.
Ah, karibu.
Asante.
Yeah. Karibu kae.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
We, pazuri.
Yeah, so jisikie huru, okay?
Asante, ni pazuri.
Ah, kawaida bwana.
Kwa wanaume kama yani uwe na sehemu kama hii.
Kawaida bwana, mbona kawaida sana nyumba yenyewe. Oh. Aha. Niambie, vipi kama utahitaji kinywaji chochote labda?
Ya, nitahitaji kinywaji cha baridi cha dukani kwa sababu nahisi joto.
Oh, okay. Okay, sawa, sawa. Endelea basi kusaula ili nikirudi mambo yasiwe mengi.
Sawa, usijali.
Baby. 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 Kumbe mwizi. Hii nchi ndogo hii, hususani huu mji. Nitakukamata.
Weli chapa tena.
Vipi baby, mbona tembea tembea hivi? Alafu mimi sipendi mambo yako ujue.
Sio hivyo mpenzi wangu. Hapa nilipo nawaza kodi na sijui hela naipataje.
Lakini baby, si nilikwambia nipe siku chache tu nitakamilisha.
Si nilikwambia univumilie tu, siku chache zilizobaki vumilia. Na mje tupumzike kwanza, ukuacha mambo yako hayo.
Tupumzike?
Tupumzike.
Yaani mimi nawaza pesa ya kodi naipata vipi? Alafu wewe unasema tupumzike kweli? Ah. Haupo sawa bwana mpenzi.
Mimi sipo sawa tena. Njoo basi, mimi sitaki mambo yako haya.
Haya. Ah, njoo kwanza tukae hapa. Ili tuongee vizuri mimi na mpenzi wangu. Maana hivi hatuelewani. Kaa. Maana wewe mwenyewe umeniambia, "Oh, njoo tupumzike, njoo tupumzike." Mimi na stress ujue.
Sawa, naelewa una stress.
Hivi baby, hiyo pesa tutaipata kweli?
Tuliza moyo kali baby. Wiki mbili haziishi tayari tutakuwa tushapata hela, sawa? Ondoa shaka kabisa.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuaminia.
Sawa, baby nimekumbuka. Hivi lini nitanipeleka kwenu? Kunitambulisha.
Baby. Mambo yenyewe bado hajakaa sawa. Alafu nawaza nikakutambulishe kwetu kweli.
Sasa jamani baby, kama mambo hayajakaa sawa na kutambulisha kunahusiana nini jamani? Si ni kitendo tu cha kwenda nyumbani kwenu kunitambulisha nijulikane.
Mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini tusingesubiri kwanza tukishamaliza masuala ya kodi na mimi kupata kazi ndio nikupeleke kwetu?
Mimi nilishakwambia kodi niachie mimi. Hasa mengine yanaingilianaje?
Basi sawa mpenzi wangu. Unajua wewe ndio tulizo la moyo wangu. Nitakupeleka.
Baby, hivi ukifanikiwa utanioa?
Unauliza makofi kituoni. Nikifanikiwa?
Ndio.
Lazima nikuoe, na achaje kukuoa kwa mfano. Wakati wewe umenisaidia kwa mambo mengi sana alafu tumetoka mbali.
Nakumbuka baby kipindi kile kibaba baba.
Tumetoka mbali.
Sana.
Tunapendana sana.
Vipi mdogo wangu, mbona unapita pita bila kusalimia? Tatizo nini?
Yaani hapa nilipo bro na hasira sana. Natamani hata nikamnyonge mtu.
We dogo, kumbuka mimi ni kaka yako, na ukiachana na undugu hapo ulipo naongea na serikali, mimi ni askari. Kwa hiyo usinijibu unavyotaka wewe, usinijibu kihuni kihuni. Chunga sana hizo kauli zako.
Okay, fine bro, nimekuelewa sawa.
Niambie shida nini?
Nimeibiwa bro.
Umeibiwa?
Yeah, nimeibiwa.
Kivipi sasa?
Ndio ilivyokuwa.
Tatizo lako mdogo wangu nishakwambia. Wewe kila siku unabadilisha wanawake. Wewe ulivyochoachoa tatu, hereni nini? Dogo mimi nishakwambia acha uhuni. Ona sasa umeibiwa. Haya matatizo yote unayaleta wewe. Ona sasa. Nikikwambia wewe hutaki.
Bro, Yule mtoto ni mzuri sana. Yaani demu anavutia. Kaka, hata wewe ungekutana naye sidhani kama ungepindua. Alafu kumbe demu mwizi mwizi yule.
Unapajua anapopatikana?
Ah. Hapana. Demu mwenyewe nimekutana naye kimtaa mtaa tu. Lakini waga namuona tu anapita pita mtaani.
Sasa mdogo wangu, fanya kitu kimoja. Mtafute sehemu yote ile. Siku kimpata, njoo niambie. Nimuonyeshe kazi.
Sasa hapo, yani hapo ndo umeongea sasa bro. Wewe mtoto wa mama yangu tumbo moja, hapo ndo nimekukubali. Haya brother, basi poa, mimi naondoka zangu bwana.
Haya, nitakusaidia lakini acha uhuni.
Bro, na wewe unafua bwana, nimekuta shuka chafu kule, kafue.
Haya, usijali mdogo wangu. Haya, poa poa. Sawa sawa.
Weli chapa tena.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Mama, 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 weka tena. Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu.
Kwa hiyo baby.
Safi niambie.
Yeah, mimi niliona tu nikusindikize hapa. Tunaelekea hivi. Yeah, umefurahi eh?
Ah, nimefurahi sana.
Au sio? Sasa sikia.
Ah, niaje bro?
Poa ni aje?
Fresh kama kaa.
Kama kawa.
Bora kinyonge sana afu sio kawaida yako.
Wewe acha tu bana, mdogo wangu, kuna mtu hapa anamvizia. Nikimkamata. Oho.
Leo siku hizi umeanza kuvizia watu.
Sasa wewe kitu gani hapo umekishangaa? Eh?
Yaani ninachoshangaa ni kwamba umeanza kuvizia watu na siku hizi.
Kuna demu namtafuta.
Kazua nini tena?
Kaniibia.
Kakuibia?
Yeah. Kwa hiyo nikimkamata ama zake ama zangu.
Aisee, ilikuwaje mpaka kakuibia mwanangu?
Sasa mbona maswali mengi unauliza utakuja au umemtuma wewe nini? Basi kweli.
Ah, mna bro, sisi hivyo mwanangu.
Wewe nitafute kwa muda wako, nitakueleza, nitakuhadisia.
Hao ndio yale mambo yako bro.
Au sio? Mbona kama matusi sasa unataka kunikalili nini mwanangu?
Ah, sema nini?
Kuna kazi nilikuwa naifuatilia pale juu, nikaambiwa bosi hayupo atakupo leo. Kwa hiyo nataka niende nikaangalie kama nitapata au la.
Nakuombea bibi utapata, weka usiwaze.
Au sio? Ila miwani yako imenipendeza.
Ah, bibi tena umependeza. We.
Umetoa wapi hiyo mtoto?
We bibi, miwani ya kali, yaani nimeinunua bei ya juu.
Eh.
Si unajua mambo yangu bwana.
We.
Eh. Yaani hiyo miwani hiyo. Wala kuone ukahonge.
Ah bwana, naanzaje?
Hey, nakujua wewe. Wewe semaga naanzaje?
Siwezi bwana kufanya ujinga huo.
Eh.
Bora kupendaga bibi wangu.
Anakupenda pia.
Ya, basi mambo yasiwe mengi. Kama nielekee.
Sawa, lakini bibi usichelewe kurudi.
Na wewe usichelewe pia.
Bye.
Hapo hapo.
Sipende kuamini amini mademu mwanangu.
Ondoka bana.
Basi fresh mwanangu, haina noma. Poa. Ah, shemeji.
Hey, mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima.
Ah, fresh wapi leo?
Ah, nenda kwenye mishe zangu huko, si unajua tena.
Mzee kuchakalika.
Ah, ndo mimi.
Ama kweli leo Simba nimefeli. Yaani wa kumuinda kote huku mtoto
Vipi mzee mwenzangu yupo?
Ah, nimemwacha huko na mishe zake kapitiliza huko.
Ah. Basi sawa, ngoja na mimi nielekee kwenye mishe zangu.
Fresh, haina noma.
bado hapiti. Nimekaa muda mwingi sana hapa. Sawa, siwezi kukata tamaa, nitamkamata.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa.
Baby. Unajua nimesahau funguo
Umesahau wapi?
nyumbani.
Ah, umeanza mambo yako, usinichoshe mimi. Kachukue basi, nakusubiria hapa.
Mimi ngoja nikachukua.
Usichelewe.
Ah, nachukua mara moja.
Haya, sawa.
Wewe nisubiri tu hapa.
Poa.
Dada za asubuhi.
Salama.
Vipi huyu Mangi leo hajafungua?
Leo hajafungua Jumapili.
Nilikuwa nishasahau. Alafu ndo ana hela yangu. Sasa sijui nitafanyeje. Basi asante.
Haya. Baby.
Vipi baby?
Safi.
Upo sawa?
Namba safi vipi, ushachukua funguo?
Yeah.
Basi twende.
Poa. Haya mpenzi wangu.
Hello, mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Ni muda mrefu nilikuwa nimekaa pale, nikaona mrembo uko mwenyewe. Vipi, uko mwenyewe kweli?
Ya, niko mwenyewe.
Huna miadi na mtu yoyote?
Ah, no, sina.
Oh, good. Kama utojali naomba tujoin meza moja.
Okay, kiti there.
Wow, thank you. Oh, good. Naitwa Niki.
Wow, good name.
Thank you.
Ah, mbona uko hapa?
Nimekuja tu ku refresh mind, si unajua?
Ah, mi natokea Masaki. Kwanza usi natokea wapi?
Mimi natokea Sinza.
Ah, Sinza.
Yeah.
Sinza kwa wajanja.
Na bwana unapajua?
Yeah, napajua. Si unajua mimi mfanya biashara kwa natembea sehemu nyingi. Sijui Kinondoni, Oyster Bay, hizo zote sehemu zangu, viwanja mbalimbali.
Inaonekana wewe ni mtu maarufu sana eh?
Ah, hapana bwana, kawaida, si unajua.
Ah, sawa.
Utahitaji kinywaji kingine labda?
Ah, no, kinatosha tu hiki hiki, asante.
Agiza tu, usijali, agiza.
Hapana, asante.
Ah, okay. Excuse me, naingia washroom.
Okay.
Mimi mpuuzi eh? Niamini vipi? Yaani kitoto kizuri vile kumbe kiizi. Tadili nacho.
Sanaa. We Sanaa. Jamani, hausikii nakuta muda wote huo.
Vipi?
Safi.
Niambie.
Kwa hiyo unafikiria nini mpaka sasa?
Kuhusu nini?
Sikuhusu mpenzi wako.
Sikia Lili nikwambie. Yule mwanamke nimeanza naye mahusiano muda mrefu sana. Sijawahi kuona hata chembe ya wizi kwenye jicho lake. Kwa hiyo kama mna mambo yenu, tafadhali mimi msinihusishe. Sawa? By the way, mimi na haraka zangu bwana, nawahi kwenye maisha.
Sawa, wewe endelea kumficha maovu yako. Ah, shoga mambo.
Poa.
Vipi?
Fresh kabisa.
Mzima wewe?
Nzima kabisa.
Vipi shogangu, unaenda wapi?
Yaani hapa nipo nimevurugwa.
Umevurugwa?
Ndio.
Umevurugwa na nini tena?
Yeah. Hivi si unakumbuka kipindi kile dada hivyo naahidi kwamba ataninunulia simu.
Ndio nakumbuka.
Si unakumbuka eh?
Yeah.
Vizuri. Sasa aliniahidi simu tarehe 1 kwamba atakuja kuniletea simu mpya. Sasa hiyo hela ikaja ikaibiwa.
Unasema?
Ile hela ya mchezo ile ambayo alitakiwa kupata tarehe 1 imeibiwa.
Kaibiwa?
Kaibiwa hela yote.
Na? Imeibiwa nana?
Sema hapo kusema kweli sijajua, ila inasemekana kwamba ni kale kadada ka Amina kale kana tabia za wiziwizi. Sasa ndio inasemekana kwamba ameiba hela ya dada yangu ya mchezo.
We, kumbe haya mambo yapo kweli. Hata mimi nasikiaga stori za yule dada. Ni mwizi, anatembeaga hata kwenye magenge huko. Anaibaiba.
Kana tabia za wiziwizi sasa ndio maana aiba vitu vidogo vidogo. Afu hakina hata haya. Kwa hiyo, yani hapa naenda kurudisha hii simu kwa muuzaji.
Unairudisha? Lakini si unakumbuka hiyo simu kwamba ishatumika?
Ndio naenda kurudisha maana hiyo duka lenyewe ni ya used phones tayari. Yaani watu wananunua simu ambazo zishatumika. Ila sio sana kivile. Unaona?
Basi sawa shoga yangu, kama ndo hivyo mimi acha niende zangu nyumbani.
Haya bana. Sawa, baadaye tutakutana.
Hapo hamna shida.
Nenda hivi bro, eh?
Tunaenda hivi.
Okay, fine.
Dogo vipi?
Bro, yule demu nilikuwa nakusumulia ndo yule pale.
Una uhakika ni yeye?
Bro, 245% ndo yeye huyo.
Kuja tudili naye.
Weli
Chapate.
Na kifuu ukilipia unakuniwa, chui unakamuliwa. Karibuni sana wote wauswazi na kishua. Kwa wale
Oya sana, uko wapi wewe? Oya, oya, njoo mtaa wa Zalamu huku, shemeji ametekwa huku mwanangu. Fanya fasta, shemeji ametekwa huku mtaa wa Zalamu huku. Haya sawa, chapu basi, fanya chapu. Haya poa.
Eh?
Bwana wameelekea hivi. Sasa hivi, yani wamepita sasa hivi hivi ndo ninawafuatilia nyuma nyuma hivi.
Wewe una uhakika kweli shemeji?
Kweli kweli kabisa shemeji wamemteka. Si tulikuwa maeneo yale pale, mimi nimetoka zangu kwenye mishe zangu na shangaa mtu amemweka begani.
Unawajua watu?
Ya nawajua.
Walikoelekea unajua?
Twende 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 twende.
Chap basi.
Fresh.
Fast.
Weli
Chapate.
Hivi.
Ilikuwaje mpaka wale watu wakakuteka?
Baby, unajua baby, unajua
Sio unajua. Naomba uniambie ukweli. Ilikuwaje mpaka wale watu wakakuteka?
baby, mimi hapa tu niko mdhamini.
Mdhamini?
Ndio.
Mdhamini wa nini?
Kuna rafiki yangu alikopa hela kwa wale pale, kwa hiyo nimemdhaminia, sasa hajalipa. Sasa mimi na makosa gani jamani?
Bado naona unanichanganya. Hebu nyosha maelezo vizuri nipate kukuelewa. Unanijua vizuri.
Hamna baby, kweli mimi tu nilikopo ni mdhamini. Yaani mimi nina rafiki yangu kaniambia ana shida, mama yake anaumwa. Nikamwambia hivi, mimi kuna wadhamini wanaodhamini hela, kwa hiyo twende nifanye nikupeleke wanaokopesha.
Huyo rafiki yako yupi ambaye alikopa hizo pesa kule na wewe ukawa mdhamini?
Baby wewe umjui, mimi mwenyewe namjua, huko mitaa wa pili. Sasa mimi na makosa gani jamani? Yeye hajalipa hela akaamua kuniteka mimi.
Sasa wewe ulimwamini vipi?
Nimemwamini kwa sababu alikuwa na shida, akaniambia ana shida, mama yake anaumwa. Ndio maana nikasemaje niwe na roho nzuri nikamsaidia kumdhaminia.
Kwa hiyo nataka uniambie hawakuwa na njia nyingine mbadala labda ya kutatua hiyo tatizo lao mpaka waende wakakope pesa kwa watu kama wale?
Sasa mimi baby sijajua kwa hilo.
Yaani umeniuzi sana unajua. Yaani sijapenda kabisa hicho kitendo. Wewe usiniingize mimi kwenye matatizo. Hapa nilipo pia nina matatizo kibao. Na wewe unataka kuniingiza tena kwenye matatizo. Angalia mpaka tumewapiga wale jamaa sasa. Kwa ajili yako. Umeniuzi.
Hamna baby, lakini.
Mimi umeniuzi sana bwana.
Baby, I'm so sorry, sitarudia tena.
Okay, sikia. Utajiandaa siku kadhaa zijazo hapo. Nitakupeleka nyumbani kwetu. Nikakutambulisha. Maana nataka nikuoe kabisa ili haya mambo yanayoendelea mtaani hapa yaishe.
Wow. Yaani hicho kitu ndio nilichokuwa nakisubiria. Sawa baby, nimekuelewa.
Sawa, nitakupeleka kwa mzee wangu akuone.
Sawa.
Naomba haya mambo yasijirudie tena.
Sawa, nimekuelewa.
Iwe mwanzo na mwisho.
Nimekuelewa baby, haina shida.
Haya, utahitaji maji tena hapo?
Hapana, nimetosheka.
Twende ndani basi tukapumzike.
Sawa.
Ladies first.
Wewe umechelewa, makuta wapo?
Haya. Shafika nyumbani. Ya, nyumbani. Ah, odi.
Ah, sana baba.
Ya.
Karibu sana.
Asante.
Karibu mwanangu.
Sawa.
Marhaba, vipi hali?
Safi kwema.
Karibu sana jamaa.
Asante.
Karibu. Oh. Karibu.
Mgeni
Ah, karibu sana mwanangu. Mke wangu. Njoo mara moja huko. Njoo na kiti kimoja huko. Sawa sawa.
alete kitu yangu nitulie kwanza, tupige tuongee kidogo. Ya. Sasa mama mdogo naye anachelewa, fanya chapu basi. Mama mdogo? Ah bwana.
Karibuni.
Asante.
Leo karibu sana jamani.
Asante hapo hapo.
Ah, karibu mwanangu.
Asante mzee wangu.
Karibu mwanangu.
Vipi za hapa?
Kweli ni nzuri sana.
Yeah, mnaendeleaje?
Ah, Mungu anasaidia. Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ah.
Maana
Sema mzee naye bwana urekebishe hii bati bwana. Piga makelele.
bana mafundi ndugu yangu, juzi nimemuita sema atafika.
Linakera kweli, linapiga makelele.
Sana mwanangu bati hili. Unajua Mtoto mzee nani naye bwana changamoto.
Ah, yule mzee Bashiri.
Mzee Bashiri. Sasa naona siku hizi ukimuita naye analinga, sasa sijui ni mambo mengi si.
Anazingua. Sasa waumpi hela.
Pesa wanalizika vijana bwana. Mpata milioni ngapi hawaridhiki bwana, ndio hivyo.
Aliziki.
Jaribu kuangalia kama kesho nikipata nafasi.
Yeah.
Ila karibuni sana jamani.
Asante.
Naona umetuletea mgeni.
Nipo na mgeni hapa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu binti, karibu sana.
Mwite mama mdogo basi naje amuone.
Naye ndani, unajua tena mamako naye huyu. Mke wangu. Hello. Njoo basi huku. Nasema.
Mama mdogo naye si uje bwana, mbona unakaa ndani muda wote?
Huyo tunajua.
Za nyumbani nazo haziishi.
Karibu.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Marahaba, mjambo.
Jambo za hapo.
Salama za kwenu.
Ah, kwema tu. Sasa sijui na ungekaa kidogo.
Kweli.
Ya, kwa hiyo mzee wangu ni muda mrefu umekuwa ukinisisitiza kuhusu swala la kuoa. Nimepata mchumba.
Binti mwenyewe ndio huyu.
Ndiyo. Anaitwa Amina.
Hivi mwanangu, mbona wakati mwingine unafanya vitu bila kufikiria?
Kwa nini unasema hivyo mzee wangu?
Hivi unahisi yule binti ni chaguo sahihi kwako kweli?
Sasa baba, si ndio maana nimemleta hapa kwako ili kwa sababu yule ndio mwanamke ambaye mimi nataka nimuoe, ndio atakuwa mkweo, yani mke wangu wa baadaye.
Sawa, lakini utakiwa mimi kunishirikisha wakati mwingine. Yule mwanamke hafai. Yule mwanamke sio sahihi kabisa kwako.
Yaani mzee wangu unaona kama bado unanichanganya. Kwani yule binti amekukosea nini wewe? Wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia nitafute mke wa kuoa, ndio huyu hapo nimemleta.
Sawa, ndio maana nikakwambia wakati mwingine unishirikishe hata mimi. Nisikilize vizuri mwanangu. Mimi yule binti hajanikosea. Na wala yule binti sina ubaya naye. Yule mwanamke hafai, yule mwanamke ni mwizi.
Ni mwizi?
Ni mwizi kabisa. Na hiyo iko wazi. Ni mwizi, tena mwizi ambaye ameshindikana. Kuleta balaa nyumbani. Unaleta kuleta uwezi nyumbani kwangu mimi? Na kwa sababu hiyo sitaki kumuona hata hapa nyumbani. Nataka tuendelee kuishi vizuri kabisa. Sawa. Sikiliza binti. Naomba uondoke kwanza sasa. Sitakuwa nyumbani kwangu.
Kwani kuna nini baba?
Naomba utoke.
Kwani kuna nini?
Lakini mzee, si tungeongea kidogo.
Sikiliza, nisikilize kwanza. Naona unielewe, naomba utoke. Unaleta balaa nyumbani kwangu.
Balaa gani?
Kaa hapo na kaa. Kaa hapo. Sana.
Mdogo.
Nisikilize kwanza, nisikilize, mimi ni mtu mzima. Sikiliza mwanangu. Ni kweli nikwambia nahitaji uoe. Lakini sio kuletea wanawake wa design nyumbani kwangu. Alafu yule binti ni mwizi.
Lakini mzee wangu, ungempa nafasi ya kujitetea. Huenda wanamsingizia tu.
Nisikilize mimi. Yule mwanamke ni mwizi. Mimi namjua fika fika. Hata hivyo binti hakufai. Anavaa nguo za ajabu ajabu, anakuja nyumbani mtu amevaa nguo, hajui hata kujistiri.
Lakini mzee wangu, mimi sijawahi kumthibitisha yule mwanamke kama ni mwizi kweli.
Mimi mwenyewe nimemuona kwa macho yangu akiiba.
Labda huenda wanamsingizia.
Wanamsingizia? Yaani mimi mwenyewe nitoke hapa nimsingizie yule binti? Mimi simtaki, sitaki kabisa kumuona. Yule binti hakufai. Anavaa nguo za ajabu ajabu, hajui kujistiri, anakuja kama anakuja klabuni. Mimi simtaki.
Lakini mume wangu labda anapendana, wape muda atabadilika.
Wanapendana?
Ndio.
Hata na uwezi nyumbani anasema wanapendana. Na wewe unaanza kunichanganya sasa. Mimi nishakwambia sitaki na sitaki kumuona. Imekwisha hiyo. Nadhani umenielewa vizuri sana.
Sawa mzee wangu. Nipe muda nitalifanyia kazi.
Imeisha hiyo. Nadhani tumeshaelewana. Hamna kitu kingine tena.
Amina. Amina.
Unasemaje?
Sijakusudia kufanya haya yote yaliyotokea.
Ati sijakusudia.
Yaani kunizalilisha mimi mbele ya wazazi wako.
Mina, mimi sielewi chochote. Na sijui hayo mambo yamekuwaje yani.
Are you serious?
Yeah.
Siwezi nikakuelewa hata kidogo. Hivi unajua mimi nilijisikiaje yani?
Najua unavyojisikia kwa sababu umedhalilishwa na umefukuzwa. Lakini sio kwa sababu kosa langu, wala mimi sikujua kama yote yanaweza katokea.
Yaani mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, baba yako kaamua kunizalilisha mimi, kanifukuza kama mbwa. Mimi si kama mwanae.
Amina.
Naomba uniache.
Kumbuka mimi na wewe ni wapenzi. Na tunapendana sana. Haya mambo ya wazazi niachie mimi. Nitajua jinsi ya kumalizana nao. Please, naomba unisamehe.
Eti utajua jinsi ya kukabiliana nao. How? Yaani inatokeaje hivi? Kwa sababu babako ameshanikataa mimi, nitafanyaje? Au wewe na mimi tutafanyaje?
Sikiliza. Kwani baba yangu ndiye atakaye kuoa au mimi?
Najua sana ni wewe, lakini mmenikosea sana, serious, mmenikosea. Yaani hujui zewe jinsi gani nilivyojisikia.
Sikiliza mpenzi wangu. Haya yote niachie mimi. Wewe dili na mimi kama mumeo mtarajiwa. Na mimi swala hili silifumbie macho, nitapambana nalo.
Utakabiliana nalo kivipi?
Unaniamini?
Yeye nakuamini baby.